Changamoto za kiusalama zinazoendelea kuwakumba waendesha bodaboda katika maeneo ya Kisauni na Nyali zimeendelea kutia wasiwasi, huku wahudumu hao wakisema wamekuwa waathiriwa wa uhalifu, lawama na mazingira magumu ya kazi yanayohatarisha maisha na hata riziki zao.
Sasa hii tunaelekea election. Hii election ndio inakuanga wakati mbaya ambapo wanasiasa wanakuja na mambo yao ya kugonganisha, na wale wanatugonganisha nao ni wale wale tunaobeba na wale wale tunaishi nao kila siku. Na siasa inakuja na inaenda. Baada ya siasa akishatugonganisha, tumepigana leo, kesho siasa ikiisha, wale wale tulipigana nao ndio tumebaki nao na ndio tunataka kuwabeba. So itakuwa ni aibu kwetu, hata kwangu kwenda kubeba customer ama naona customer mtu anabiria anakuja na ni yule mtu nilimpiga mawe jana, leo hii namhitaji sababu nahitaji pesa yake, itakuwa ni vigumu sana.
Kutokana na hali hii, wadau mbalimbali wamekutana ili kujadili suluhu za kudumu zitakazorejesha usalama wa kuimarisha ushirikiano kati ya bodaboda na vyombo vya dola. Katika mkutano ulioandaliwa na shirika la Stretchers ambao uliwaleta pamoja waendesha bodaboda kutoka eneo la Kisauni na Nyali, mashirika ya kijamii pamoja na vitengo mbalimbali vya usalama, washiriki walieleza kuwa maeneo mengi kama vile Mwakirunge, Kisauni na Kashani yamekuwa miongoni mwa maeneo yanayoshuhudia visa vya uhalifu vinavyowaathiri wahudumu hao. Walieleza kuwa wengi huvamiwa na majambazi, huporwa mali na wakati mwingine huhatarisha maisha wanapotekeleza shughuli zao.
Sababu kuna wakati kama 2 weeks ago kuna kijana amekatwa Kashani mulika mwizi na wale waizi wakaangusha simu. Walipoangusha simu, mzee wa mtaa akachukua ile simu. Mimi nilifika pale na chairman wangu wa Bamburi Road kwa msimamo yule pale. Tukafika pale tukaambiwa simu imepelekwa Kiembeni polisi. Tulifuatilia kwa OCS Chuma, tukafika pale akasema imepelekwa dog section kwa DCI. So sisi na viongozi wenzangu tukaona ya kuwa basi tumepona, sababu wale vijana ndio wanatesa watu na wameangusha simu yao, itakuwa rahisi kukua tracked na washikwe. Mpaka sasa hatujasikia lolote, imenyamazwa. So kama Kisauni mnataka tufanyeje bodaboda?
Aidha, wahudumu hao wamelalamikia kile walichokitaja kuwa tabia ya kulaumiwa kwa makosa yanayotekelezwa na watu wasiokuwa katika sekta hiyo, huku wakisema mara nyingi wamehusishwa na visa vya kuwapa mimba wasichana wadogo pamoja na uhalifu mwingine bila ushahidi wa kutosha, jambo ambalo linaharibu taswira ya sekta ya bodaboda licha ya wengi wao kufanya kazi kwa uaminifu. Vilevile, wahudumu hao wamesema kuwa wanakumbana na changamoto kutoka kwa baadhi ya maafisa wa trafiki wanaodaiwa kutoza faini au ada zisizo halali. Pia walidai kuwa wakati matukio ya uhalifu yanapotokea, maafisa wa usalama hufika katika eneo la tukio kwa kuchelewa, hali inayofanya baadhi ya wananchi kuchukua sheria mikononi mwao. Maafisa wa usalama waliohudhuria mkutano huo waliwahimiza waendesha bodaboda kuwajibika ili kuzingatia sheria za nchi na kushirikiana na vyombo vya dola katika kupambana na uhalifu. Vilevile waliahidi kuimarisha ushirikiano wa karibu na viongozi wa sekta hiyo ili kuhakikisha maeneo yao yanakuwa salama, hasa wakati taifa linapojiandaa kuelekea uchaguzi mkuu ujao. Vilevile waliwataka kuripoti mapema vitendo vyovyote vya kutiliwa shaka, ikiwemo watu wanaobeba silaha kama mapanga au kupanga vurugu.
Before chairman akuje kwa traffic base or akuje kwa CID tusaidie kwa uchunguzi fulani, tafadhali let us comply to safety. Let us know that wewe wakati tumekupea kama chairman wa Nyali, tumekupea umesimamia hapa nini hapa Bombolulu, you are the manager, you are the administrator in that state.
Mkutano huo umeonyesha umuhimu wa viongozi wa kijamii wanaochukua hatua za kuwaleta pamoja wadau tofauti ili kutafuta suluhu za changamoto zinazokabili jamii. Kupitia uongozi wa mkurugenzi wa shirika la Stretchers Dickson Okongo, jukwaa hilo limeweza kuwakutanisha waendesha bodaboda, mashirika ya kijamii na vyombo vya usalama katika mazungumzo yenye lengo la kujenga amani na kuimarisha usalama.
Kama mtu amepoteza uhai, haiwezi kurejesha uhai, lakini kuna ile compensation inatokea. Na ndio maana tunakuja tuangalie utovu wa usalama ambao tumeiona kwa wanabodaboda, lazima tuweze kuongea.
Ni vipi tunaweza kuipunguza?
Ni hatua inayoonyesha dhamira ya kuhimiza ushirikiano badala ya migawanyiko, hususan katika kipindi ambacho nchi inaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Mifano ya uongozi wa aina hii inaonyesha jinsi mazungumzo yanavyoweza kuwa msingi wa kupata suluhu za kudumu kwa changamoto zinazowakabili wananchi. Nimekuwa msimulizi na mtayarishi wa makala haya, Hafsa Juma.